Watu wanaokufa ndio wale wale wanaopiga kura na kuchagua system zilizopo madarakani. Wakifa wote mtakuwa na wakina Magufuli watakuwepo? Just think of that. Lakini pia wewe unataka kuingia Chadema, unataka kuingia madarakani, sasa umeua wote, nani atakupigia kura? Chadema wote umewaua. Fikiri hivi vitu. Kwa hiyo vina madhara kuliko jinsi mnavyofikiria. Tunasema kiuchumi, kama nilivyokuwa nazungumza, uharibifu ule unaligharimu taifa.
Nadhani umesikiliza klipu hiyo ambayo nimekuwekea hapo. Mimi niseme tu kwamba laiti maaskari wangekuwa na moyo kama wa huyu hapa, wangekuwa na uzalendo wa kweli, wangekuwa na moyo wa haki, moyo wa utu ndani yao kama huyu, wananchi tusingekuwa na mashaka na jeshi la polisi, tusingekuwa na wasiwasi. Ukimwona anaongea uhalisia kabisa ulivyo, ndivyo mtu anatakiwa ishi hivyo, awe na uzalendo wa kweli, aone maisha ya mtu mwingine ni bora kuliko kitu chochote, kuliko cheo, kuliko mali, kuliko takataka zozote za dunia hii. Maisha ya mtu ndo jambo la kwanza kuliko kitu chochote. Viongozi ambao wako kwenye mfumo wamepatikana kwa sababu ya hawa watu. Hawa watu mkiwaua wote, sasa mtawapata wapi viongozi hao? Huyo ni mtu ambaye anaongea kwa uchungu na kwa hisia. Mimi nimempenda, nampa pongezi sana. Hapo ndipo maaskari mnatakiwa mjue kwamba sisi wananchi hatuna chuki na nyie. Sisi tunachokichukia ni ule ubaya na uovu unaoendelea pale mnapotumia ubabe na nguvu, pale mnapotumia nguvu nyingi kutaka kuwadhibiti watu ili hali wameumia, ili hali wameumizwa, ili hali wamepotezwa wapendwa wao, badala ya kutumia busara, kutumia lugha ya upole kuwatuliza hawa watu wakiwa katika maumivu, wewe unainuka na kuanza kutumia ubabe. Pale unamwongezea hasira mara mbili, pale unamwongezea uchungu mara mbili, au msaidii au mdhibiti huyo mtu, ndipo unamfanya ajizile, aone hakuna sababu ya kuishi, kwa sababu hata mimi nitakufa kama huyu alivyokufa, kama sitozuia hiki kinachoendelea. Kwa hiyo maskari, jitafakarini, hata nyie mtakufa. Na hao wanaouawa tambueni kwamba ni ndugu zenu hao, ni ndugu wa watu hao. Kwa taifa linakokwenda siko. Muwepo maskari ambao mtakuwa na moyo kama huyu ambaye anatambua, hapendi watu wanavyokufa, wanavyoumia, anavyoongea unaona kabisa yale maneno yanatoka ndani ya moyo. Hawa ndio maskari ambao wanatakiwa hawa, na asiishie tu kuongea tu, tunayaona na matendo na hatua anazochukua kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya kiuhalifu hivi vinavyoendelea. Sasa nyie maaskari mnashutumiwa kwamba nyie ndio mnaohusika na utekaji na kuuawa kwa watu. Afu tena nyie watu hao wameumizwa mpaka wanaongea hivyo, wameumizwa, bado nyie mnakuja juu na kutaka kuwadhibiti kwa nguvu zenu nyingi. Watu wa Mungu, mtaleta machafuko nyie wenyewe, mtaichafua nchi nyie wenyewe msipotumia akili na busara. Busara inahitajika sana, busara inahitajika. Wananchi wakichoka, bunduki huwa inakuwa haina nguvu. Wananchi wakichoka, yani hata kifo yeye anakuwa haogopi. Sasa msitake wananchi wafike kwenye hiyo level ya kuchoka, kuto kukiogopa kifo. Jitafakarini, kaeni chini. Mlipewa dhamana ya kulinda raia na mali zao, ndio dhamana mliopewa.